Hivi yani Watanzania wakiamua kuuzia wenzao uoga, mupo vizuri. Yaani mtu tu unaenda unakaa tu kando, unaita mtu wa kuoji, mnakaa pale kando mnaanza kuojiana wenyewe kwa wenyewe. Yaani mnataka kuonyeshana nyinyi ndio manywinywi na manywinywinywi. Mnaitana tu wawili, mnaanza kuojiana pale, mnasema wale wenye watakaenda kuandamana watapigwa, watavunjwa, wataishia jela. Na wale wenye wataenda kutiki, sasa wale wenye wanaenda kutiki watakuwaje huko? Watakuwa safe. Na after kutiki, after hapo mjue huko mbele ni kuumia. Hata wewe pale na uchawa wako ati unaitwa Dr. Sule, utakuwa unateseka kama wengine wanavyoteseka. Watajua ulikuwa chawa. Hebu mumsikize.
Tarehe 29 watu watapiga kura, wachache watakaotaka kufanya vurugu yatakuwa wataishia jela, mwisho watakwenda Muhimbili.
Tunajua kuna shekhe amesema we kama umepewa yako kaa kando. Wacha wenye wanataka kuandamana waandamane. Ukiona mtu amejitolea kuandamana, amejitolea na roho yake yote. Hebu msikie ushehe jibu yenye alimpa. Shikia, sikia hii.
Wale mashehe wanaosema kwamba tunatakiwa tuwe wamoja tusisemane, tafadhali waache kufanya hivyo, wasiwazibe midomo wanaotangaza haki, watakwenda kuulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu. We kama huwezi kusema tulia, kama ushapewa bahasha tafuta mahali upumzike.
Ulituambia hakutakuwa na manywinywi wala nywinywinywi, na hizi ni manywinywi gani sasa?
Pigaje hapo?